Kwa waziri mwenye dhamana ya serikali za mitaa kwamba tunatambua kwamba wamefuata sheria, tunatambua kwamba watendaji wa ngazi za serikali za halmashauri wamefuata sheria, lakini muhimu kukumbuka kwamba demokrasia yetu bado ni changa, inahitaji muda wa kukua. Lakini vile vile watu wetu bado hawajazoea sana vitu hivi. Unajua, inapofika mahala ujazaji fomu unatumia watu zaidi ya 20,000 wanajaza fomu kwenye nchi, sio jambo dogo. Kwa hiyo tutachukua muda kidogo kujifunza. Uchaguzi huu makosa yatakuwa mengi, uchaguzi unaofuata yataendelea kupungua, yatakwenda yakipungua, yatakwenda yakipungua. Kwa hiyo tunaziomba mamlaka zinazohusika na hasa Wizara ya Serikali za Mitaa ya TAMISEMI katika hatua ya mwisho ya rufaa kuyapuuza makosa madogo madogo, ili watu wetu wengi zaidi, Watanzania wengi zaidi wapate nafasi ya kugombea. Kuna yale makosa makubwa sana, yale unaweza uwezi kuyakubali. Kwa mfano, nafasi ni maalum kwa ajili ya wanawake, zimewekwa pale nafasi za wanawake, alafu kagombea mwanaume. Sasa ile huwezi kumsaidia hata kama una roho nzuri vipi. Ingekuwa Ulaya unasema atafanya haraka haraka kabadili jinsia, lakini na kama kweli mahitaji yake ya kupata hiyo nafasi ni makubwa kuliko jinsia aliyoumbwa na Mungu, hapo inaweza ikawa jambo lingine. Lakini tunadhani Wizara ya TAMISEMI izielekeze mamlaka zinazohusika katika hatua ya mwisho ya rufaa kuwapa Watanzania wengi zaidi nafasi ya kugombea ili kutoa hamasa ya demokrasia yetu kuendelea kukua. Maana wote wale waliogombea nia yao ilikuwa kutoa mchango kwa taifa lao, na tungependa kila mtu anayechangia, kila mtu apate nafasi ya kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kijamii. Kwa msimamo wa Chama cha Mapinduzi ni hii kwa serikali za mitaa, na nasisitiza msimamo huu ninaoutoa una baraka za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Nawashukuruni sana.